Kama kuna kitu ambacho hakina sababu wala hatupaswi kusikia ni kauli kama hii kwamba wapo maafisa hawataki kuwajibika. Hili haitokuwa tatizo la afisa mwenyewe peke yake, litakuwa ni tatizo la huyo anayemsimamia vile vile. Afisa wa SNR asiyetaka kuwajibika, msitegemee Ikulu utachukua hatua. Chukueni nyinyi hatua. Wakuu wa taasisi mpo hapa, tusije tukalizungumza tena kwamba kuna watu hawawajibiki. Kwa nini hawajibiki? Kwa nini bado yuko pale? Ndugu zangu, hamwezi mkategemea kwamba kazi zote nizifanye mimi. Ndio maana kuna viongozi katika kila wizara, kila taasisi. Nyingi ya kazi hizi mzifanye nyinyi. Leo kwa sababu ya mkutano huu watu wameingia kutatua changamoto. Hiyo inakwambia nini? Kwamba kuna watu hawataki kufanya kazi mpaka siku ambayo mimi nakuja kukutana nao. Huu ni udhaifu katika taasisi zenu. Kama jana yalipotatuliwa mambo 74 kwa haraka haraka, nataka hiyo iendelee, sio mpaka msikie na kuiteni tena. Natumai tutakuwa tumeelewana hapo. Na takwimu zinaeleza kwamba kitengo hiki kina mafanikio makubwa. Wala si kazi yetu kujisifu hapa, lakini kama una kesi 10,000 umetatua 8,000, maana yake kuna kazi inafanyika. Hongereni sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza watendaji wa serikali wote waliosaidia kufikia kutatua changamoto kwa asilimia kubwa kiasi hicho. Haya mambo lazima niseme, mengi ya kero hizi au changamoto hizi si za leo na jana. Kuna mambo hapa ya miaka na miaka tumearithi, lakini kwa kipindi hichi tumeweza kutatua asilimia iliyotajwa hapa zaidi ya 79, jambo ambalo mimi ninaona ni mafanikio, na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kukitumia kitengo hiki ili kuendelea kutatua kero za wananchi.
Jambo kubwa ambalo ulikuwa au umekuwa ukilisisitiza muda wote ni kwamba serikali yako itakuwa yenye kuwajibika, na sote ni mashuhuda. Mheshimiwa Rais, umekuja na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha viongozi na watendaji ndani ya serikali yako wanawajibika, na moja ya jambo hili ni uanzishwaji wa platform hii ambayo wewe mwenyewe lilikuwa ni wazo lako kwamba tuwe na platform ambayo itatusaidia kupata changamoto na mawazo kutoka kwa wananchi moja kwa moja, na hatimaye leo hii tuna SNR ambayo leo hii inatimiza miaka 2. Nikupongeze sana Mheshimiwa Rais.
Afisa SNR yule mwajiri ndiyo ambaye anatakiwa kumsimamia majukumu yake ya kufanya kazi. Hii SNR, Mheshimiwa Rais, umelisemea sana. Watu wengi wanaamini kwamba mfumo wa Sema na Rais ni kazi nyingine mpya, yani ni kazi ya ziada. Ndio maana wanakuja kama wanaonekana wawe wasimamiwe na kitengo cha Sema na Rais Ikulu. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Tunaamini kama malalamiko haya hata huko mwanzo kabla ya kuja mfumo huu wa Sema na Rais, malalamiko haya yalikuwepo na watu walikuwa wanaenda katika hizo taasisi na yalikuwa yanashughulikiwa. Kwa hiyo tunaomba mashirikiano kwa wakuu wa taasisi wajue kwamba maafisa SNR hawa ni wao. Sisi kazi yetu Ofisi ya Rais Ikulu ni Kusimamia huu mfumo wa Sema na Rais na kuratibu shughuli zake za mfumo wa Sema na Rais